Kwa maajabu haya Mungu alionitendea. Ndio mara ya kwanza Jumanne kuja mahali hapa. Ni mtu wa Mungu tu nilimuuliza nikienda kumkuta mdogo wangu hospitalini, nikakutana naye njiani. Nikamwambia, bibi, naomba unipeleke maombi hapo unapoendaga. Nimpeleke mtoto wangu naye kueleza shida yangu kila siku. Akaniambia sijui ni Mungu, sijui ni nini. Ni mtumishi tu ameongelea hayo, akasema kama kuna mgonjwa ambaye yuko hospitalini miaka mingi, wewe fikisha ujumbe. Huyo bibi hakuniuliza, ni mimi mwenyewe nilimtamkia. Maana mara nyingi alikuwa ananiambia twende, twende, lakini kama vile nimefungwa. Maana nilikata tamaa sana. Kila kona nimemzungusha huyu mtoto. Nikimpeleka kwenye maombi mtoto analia tu. Analia, ananiambia mama twende nyumbani. Ikawa nateseka sana. Nikawa nasema Mungu, siendi tena mahali popote. Kama huyu mtoto ni kuteseka, acha ateseke. Ikawa watu wanaonesha mfano kwa watu wengine vilema. Wanasema kilema fulani yuko kama mtoto. Roho inaniuma sana. Sana nalia. Mimi siendi kazini kama wanawake wengine wanavyoenda. Nalea tu. Nalea tu, roho inauma, nateseka. Na mwana mwingine anatoka baadaye anaingia. Nasema Mungu, lini mimi utanisaidia hili? Lakini huu mweza sina mimi cha kumpa. Kwa hofu hata aliyomwondolea huyu mtoto. Maana nilikuwa nikiingia kila lango la ibada, mimi sikai. Mtoto ni ananisumbua tu. Mara niambie twende chooni, kumpeleka hana chochote. Mama nataka maji. Mama nataka maji. Lakini leo nilipoingia hapa hajalia. Mtumishi hata anapoomba halii tena.
Ongezee Bwana makofi hapo. Ndio.
Ni kitu kikubwa sana. Adui ananifunga nisishuhudie hili. Mungu ananiambia shuhudia, maana ndio lango la baraka kwako. Ninamshukuru Mungu sana.
Amen. Ndio.
Maana